Ya hapa ni Mwalimu Enterprises na hii ni Mwalimu Kuku TV. Hapa kama unavyowaona hawa ni silki, ni kuku wa mapambo aina ya silki. Kuna aina nyingi za kuku wa mapambo, ila sisi tumeamua kubezi na kuku aina tatu, ambao aina ya kwanza ni silki. Kama unavyoona ni kuku wa mapambo. Sifa yao kubwa ni kwamba ni kuku wenye maumbile madogo, wana nyama nyeusi, wana vidole sita tofauti na kuku wengine, ila pia wana manyoya kama ya sungura, manyoya laini. Tuna kuku aina nyingine hii hapa, aina ya Brahma. Hawa hapa. Sifa yao kuu hawa kuku ndio kuku giant zaidi duniani, ndio kuku wakubwa kuliko wengine. Sifa yao nyingine ni kuku wenye nyama nzuri, wanataga sana, wana manyoya mpaka miguuni, wamevaa soksi mpaka miguuni kama unavyoona. Ambao Brahma tuna aina tatu, tuna Giant Booted Brahma, tuna Light Colombian Brahma, ambao Light Colombian Brahma ni hawa. Anakuwa hivi. Anakuwa ni mweupe ila ana mistari meusi shingoni. Hawa ndio Light Colombian Brahma. Alafu tuna Buff Brahma. Buff Brahma wenyewe anakuwa na maumbile madogo kidogo ya Giant Booted Brahma, ambao ndio hawa. Ila aina nyingine ya tatu ya kuku wa mapambo tulionao ni kuchi mdomo wa pini, mdomo wa kasuku. Hawa ni kuchi mdomo wa pini, ndio aina nyingine tulionayo, na yenyewe pia ni kuku wa mapambo. Wote wanapatikana hapa Mwalimu Enterprises, Mwalimu Group Limited, na wote wanapatikana kwa bei rahisi, bei ambayo inawezekana kwa kila mtu. Tumewajengea banda la kumodify wenyewe la kisasa, matagio tumeweka kwa nje ili kupunguza uwezekano wa banda kuwa dogo. Kama unavyoona matagio tumeweka kwa nje. Kwa kuanza unaweza kuanza na kuku wachache tu, kuku wa mapambo sio lazima uanze na wengi, ila ukishaamua kufuga kibiashara utaendelea unaongeza kidogo kidogo. Ni kuku wazuri wanaovutia. Haya, tuna bei za ofa sasa hivi. Silki design hii utawapata kwa shilingi 60,000 wa mwezi mmoja. Kuku wa mwezi mmoja aina hii utawapata kwa shilingi 60,000. Brahma wa mwezi mmoja utawapata kwa shilingi 80,000. Kuchi wa mwezi mmoja utawapata kwa shilingi 50,000. Kwa karibuni sana.